Unamchanganya boss. Anasemea Young Africans Feisal kawasaidia nyinyi.
Hapana, akatusaidia, lakini ilikuwa jukumu lake la kazi kama mfanyakazi mwingine yoyote. Wewe ukiwa mfanyakazi kwenye kazi yako unatakiwa perform. Ukimaliza pale uende. Huwezi kusema Yanga Feisal kaisaidia Yanga wakati Yanga kubwa kuliko Feisal. Kwani yeye aende. Yanga kubwa kuliko Feisal. Feisal aende. Yeye alikuwa jukumu lake la kazi. Kama kaamua akafanye kazi Azam aende. Yanga kubaki.
Shukrani sana, acheni gari lipite. Ya mchezo wa Young Africans na Azam kumalizika, akiingia katika usafiri wake binafsi. Unaipata? Bwana, dakika 90 za dabi ya Mzizima kumalizika. Hawa hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi, mambo mafresh
Kama kaa. Naona kidogo unamwagilia moyo.
sana tu.
Bwana, mchezo ulikuweje huu?
Mchezo ulikuwa mzuri sana. Sisi tunaweza tukasema hii ndio kama ni dabi. Hii ni dabi.
Hii ni dabi.
Kwetu hii ni dabi. Dabi sio Simba na Yanga.
Ndio.
Azam na Yanga ni dabi.
Bwana, wanasema huenda labda mmeliona pengo la Feisal leo.
Hapana, hamna kitu.
Hakuna kitu.
Hatujaliona.
Ndio.
Sisi ikiondoka nembo hii hapa ndio tutaona pengo.
Ndio.
Na ikiondoka GSM tutaona pengo, lakini kuondoka mchezaji yoyote sisi kwetu sio pengo. Na pale hatujaona pengo lolote.
Kumbe mioyo yenu ipo muswano kabisa.
Yuko safi kabisa kijana, ni mpira ni biashara.
Ndio.
Kijana aende akatafute.
Ndio.
Mtoto akikua, akifika hata ukifika miaka 21 huwezi kukaa kwenu. Lazima utatoka kwenda kutafuta. Kwa hiyo yuko sahihi kabisa.
Bwana dada, niache niongee na mlimbwende mwingine hapa. Mambo?
Sana.
Bwana, umeshuhudia mchezo aina gani leo?
Yanga bingwa.
Yanga umemaliza, njoo bonge.
Bingwa.
Njoo bonge. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida. Kama kawaida. Shosho. Mechi iliyopita ulisema Yanga bwana Fei alakufanya uendelee kuwa kibonge zaidi. Inasemekana anaondoka yule.
Aende baba. Aende.
Kwa nini bwana?
Aende. Mpira huu. Aziz Ki, Mayele, Faridi, huku baba. Mimi nasema hivi, Yanga bingwa. Yanga bingwa. Hatuna pambamba. Hatuna sisi tuna timu, hata Feisal mwache aende. Mwache aende. Kani anacheza uwanja mzima.
Nani anawapa kiburi? Anaondoka Feisal mwenye assist nyingi.
Aziz Ki mwendo wa funguo.
Mwendo Stephane Aziz Ki.
Mwendo wa funguo. Stephane Aziz Ki. Ta ta ta.
Wewe bonge, wewe bonge.
Stephane Aziz Ki. Aziz Ki.
Yake.
Baba. Mwingine Mayele. Nampigia baba.
Fiston Mayele huyo.
Mjomba uko fili. Mjomba anaenda magoli 14. Atasikilizia kwenye bongo. Hakuna kama Mayele. Hakuna kama Mayele.
Yanga mna stress.
Nasema hivi, hakuna kama Mayele. Yanga bingwa. Yanga sipochukua ubingwa, labda niingie kaburini.
Bwana, kuna mwana Simba hapa ameisikia hii. Njoo mwana, njoo fadha uzungumze kidogo. Sogea kidogo. Mambo vipi mwana? Mambo vipi? Kawaida.
Fresh, inakuwaje baba?
Bwana, tumeshuhudia dabi ya Mzizima leo. Ulikuwa ni mchezo aina gani kwanza?
Of course ni mchezo ambao ulikuwa una tension sana. Ni mpira ambao ulikutana na wachezaji ambao wana quality. Yanga na Azam kuna wachezaji ambao ni mapro, wanatumia sana akili. Na ilikuwa ni mchezo ambao labda yakitokea makosa basi timu pinzani mmoja anakwenda kufanya finishing. Na ndo tuliona vitu kama vile goalkeeper leo Azam ameenda kuigharimu timu na matokeo yake wachezaji wa Yanga wamekwenda kumwadhibu.
Niambie. Tumeshuhudia Yanga bila Feisal ambaye jana amewaaga. Kuna pengo lolote kama mwana Simba kwa jicho lako umeliona kwenye Africans?
Kabla sija kujibu swali lako, tulieni basi kidogo. Kabla sijibu swali lako, watu wasiongee kishabiki. Feisal amepambania sana Yanga. Sijui unaelewa? Na sasa hivi kizawa tulichokuwepo nacho, football for life. Mpira ni maisha. Sijui unaelewa brother? Kwa hiyo inapofikia wakati wake akatamani mapenzi yake kwenda kuitumikia timu fulani kwa sababu ya maisha yake, aruhusiwa aende. Lakini blaza, nakueleza ukweli, Feisal wasiongee kinafiki. Feisal amepambania sana timu.
Si hatuongei Feisal, tunataka game.
Feisal
Tunataka game ya leo Feisal acheze.
Niambie.
Feisal amepambania timu na kama ameondoka, mashabiki, aliongea jana kwenye mtandao wa Instagram. Aliongea kwenye mtandao wa Instagram.
Tulieni baba.